Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Innocent Bashungwa ametoa onyo kwa halmashauri zinazotoa mikopo kwenye vikundi hewa na kwa watu ambao hawajalengwa kupata mikopo hiyo. Bashungwa amesema hayo jijini Dodoma wakati wa ufunguzi wa mafunzo ya mfumo wa usambazaji wa mikopo ya 10% kwa mapato ya ndani ya halmashauri kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Bashungwa amesisitiza kuwa waliopewa mafunzo hayo wahakikishe wanafuatilia mikopo hiyo iliyotolewa kwa vikundi ili kuwe na tija na mikopo ikabadilishe maisha ya wanufaika.
Maelekezo ya CAG kwenye yale maeneo ambayo tumeelekezwa upande wa ofisi ya Rais TAMISEMI, swala la 10% za vikundi na usimamizi wake imekuwa ni jambo ambalo linajirudia kwenye hoja za CAG, lakini pia bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kamati za LAC, USEMI wamekuwa ukiangalia maoni na mapendekezo kila mwaka yamekuwa ni hayo hayo. Kwa sisi, kwa maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alitupatia, tumeona hii ndiyo njia sahihi ya kutatua hizo kero za wananchi, lakini pia kutatua kero ambazo bunge letu limekuwa likituambia, lakini pia kutatua kero ambazo zimekuwa zikijitokeza kwenye hoja za CAG. Kwa hiyo Katibu Mkuu, nikupongeze kwa hatua hii ambayo tumefikia. Si jambo dogo kuandaa mfumo ambao unatumia dijitali katika kusimamia hizi fedha, na ndivyo tunavyotakiwa kufanya. Tuko kwenye karne ya 21, lazima tutumie tools au zana ambazo zinaendana na teknolojia ya sasa. Kwa hiyo nimefurahi kwamba kikao kazi hiki mmenipa heshima ya kukifungua, lakini nimekuja na mimi huwa sipendi kufungua vitu ambavyo tunafungua tu ili mradi. Nimekuja kufungua mifumo hii ambayo najua imeandaliwa vizuri na itaenda kuleta mageuzi huko kwenye halmashauri zetu. Kwa hiyo hongereni sana na nimshukuru sana shemeji yangu Madam Vicky Bishubo, mkuu wa mahusiano na serikali wa NMB, na nimepata confidence kubwa sana kwamba mfumo huu idara yetu ya TEHAMA imeshirikiana na benki ambayo ina integrity, benki kubwa. Kwa hiyo hata mifumo hii tumeweza kujifunza kwenye utaalamu wao wa kimfumo wa kusimamia matrilioni ya pesa ambayo wanasimamia hapa nchini. Sasa tumechukua utaalamu huo na uzoefu kupitia idara ya TEHAMA. Eric, nakupongeza kwenye mambo ambayo sasa ninaanza kufurahi, hili ni mojawapo. Tumekuwa tukisema kwenye vikao, katibu mkuu umewasimamia vizuri, wameenda wamewachukua ndugu zetu NMB ambao wana uzoefu. Mtu ambaye anasimamia matrilioni na sisi ambao tunasimamia vibilioni, kwa kuchukua hiyo zana ambayo anaitumia na ameweza kusimamia benki ya NMB ikawa ni benki kubwa ambayo inasimamia matrilioni. Kwa uzoefu huo tukiweka kwenye mfumo huu, mimi naamini tutaenda kufanya vizuri kabisa. Na kelele ambazo zimekuwepo, hela inafuja, inatumika vibaya, sasa tunaenda kudhibiti. Kwa hiyo hongereni sana. Jambo lingine ambalo nimefurahi, lakini pia katibu mkuu na manaibu makatibu mkuu mlifanyie kazi, tawala za mikoa kwenye secretariat. Nimeona hapa mnataja vyeo, kuna FMO, hawa ndio watu wa fedha, lakini kuna watu wa TEHAMA ambayo ni kama idara ya Eric, lakini kwenye ngazi ya mkoa. Kuna katibu tawala msaidizi anayeshughulikia masuala ya maendeleo ya jamii. Kwa hiyo inabidi kuangalia hizi secretariat kwa jicho la sasa, mwelekeo wa serikali na msukumo wa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na fedha nyingi ambazo zinaenda kwenye halmashauri. Sasa hivi hizi RS na hizi FMO na acronyms mnazozitumia, lazima tupeleke barometa tupime uwezo uliopo sasa, mapungufu yaliyopo na nini kifanyike ili kuwajengea uwezo waweze kusimamia vizuri halmashauri, ili fedha nyingi za maendeleo ambazo zinaenda na kelele zilizopo za usimamizi usioridhisha, sasa hizi RS ndizo zinatakiwa kuisaidia serikali katika kusimamia hiyo miradi. Kwa hiyo inabidi kuwaweka kwenye kipimo na kuona wanapimikaje, na kama kuna mapungufu basi tukimaliza kwenye serikali za mitaa yale maboresho ambayo tumeyafanya, tumefanya maboresho kwenye maafisa manunuzi, wahasibu kwa maana ya MDT, lakini kazi inaendelea katika kuhakikisha CMT zinakaa vizuri katika kusimamia miradi. Sasa jambo hilo pia tulipeleke hata kwenye ngazi ya tawala za mikoa. Tuangalie tawala za mikoa secretariat zinahitaji nini, zina mapungufu yapi. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu kwa kutaka kuweka nguvu ya mifumo ya kitaasisi tawala za mikoa na serikali za mitaa. Bajeti hii ambayo tunaanza kutekeleza Julai 1, fedha kwa ajili ya usimamizi ya wakuu wa mikoa imeongezwa ili waweze kusimamia secretariat za mikoa, kusimamia serikali za mitaa.